CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank. Tuna.
Mtazamaji, jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi na hii ni Global TV. Leo tupo Simiyu katika kipindi chetu cha Papo kwa Papo, tupo na Mheshimiwa Antony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa, mkoa wako ni mpya, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo umeyafanya katika mkoa wako na yanaonekana. Siri ya mafanikio ya Simiyu kuonekana hivi ni nini hasa?
Simiyu ni mkoa ambao tunaamini kufanya kazi kama timu. It's not a one man show. Kwa hiyo mafanikio ya mkoa wa Simiyu ni ya watu wote wa mkoa. Sisi kama viongozi tunawaamini watumishi wetu na watumishi wetu wanatuamini sisi viongozi. Kama kuna chochote kizuri ambacho kimefanyika kwenye mkoa, ni siri kubwa ni namna ambavyo tumefanya kazi kwa ushirikiano mzuri kati ya sisi na wananchi wetu na watumishi wetu na chama, kwa maana kwamba serikali ni ya CCM, namna ambavyo pia tunatoa nafasi kubwa ya kushirikiana kwa pamoja lakini na makundi mengine.
Viongozi wengi ambao wamekuwa wakisifia juhudi ambazo unazifanya hasa kuleta maendeleo katika mkoa wako wa Simiyu, na wengine tunaona msimu ndo unaisha, tunaelekea kwenye uchaguzi mwingine tena. Wengine wamekuwa wakikuhusisha na wewe kutaka kwenda kuwania kugombea ubunge. Ukweli kuhusu hili ukoje? Ni kweli umetangaza nia ya kwenda jimboni?
Kwanza mimi nakubaliana mwenezi, watu wapunguze tamaa. Kama kuna kitu unapaswa kumshukuru Mungu ni akikupa akili ya kuwa na kiasi. Yapo maneno matatu, angalia nyuma kwa shukurani. Ukiangalia nyuma mshukuru Mungu, angalia mbele kwa matumaini, angalia juu kwa imani. Nikiangalia nyuma yangu miaka 40 sina nafasi nilionao mimi leo, na waona wengi ambao wametenda mambo mengi makubwa sana kwenye nchi ambao siwezi kujilinganisha nao, lakini Mheshimiwa Rais alipata imani ya kunipa nafasi hiyo kuwa mkuu wa mkoa. Nakimbilia wapi? Nachotamani kwenda kukitumikia bungeni kwenye ubunge ambacho siwezi kukifanya kwenye uharasini kipi? Kama nina hasira kwamba jambo fulani haliko vizuri, sitalifanya vizuri kwenye ubunge kama nimeshindwa kulifanya kwenye nafasi nilionayo, ambayo nikiamua liwe linakuwa. Kwa nyongo yangu yote, matamanio yangu yote niliyoyatamani kwamba nikipata nafasi ningetamani jambo fulani liwe hivi, nadhani kidogo nimefanya kwenye nafasi yangu mimi na wenzangu. Huu umri nilionao mimi, nimesoma shahada yangu ya kwanza ni uongozi na utawala. Mimi ni muumini wa career development. Ikitokea katikati ukajampu sawa, lakini ningetamani sana kama Mungu ananipa nafasi niendelee kufanya kazi hii nilionayo. Nasema kama Mungu akinipa nafasi kwa sababu ni imani ya Mheshimiwa Rais. Nikipata bahati ya kufanya kazi hii nilionayo kwa awamu nyingine, naamini nitakuwa nimepata upana sana kwenye vitu vingi. Mimi na majimbo mawili ya kugombea ubunge,
Majimbo yapi na yapi?
Musoma mjini na Musoma vijijini.
Ungetamani kwenda wapi?
Miaka 7 nimesoma Musoma vijijini, miaka 4 nimesoma Musoma mjini, na kote na makazi ya familia na makazi ya kwangu. Nafahamu tulipokuwa. Kazi ambayo Profesa Muhongo ameifanya Musoma vijijini ni kubwa. Nitakuwa ni mnafiki sana nikienda kusema kwamba huyu hajafanya. Nitaka afanye nini? Kazi ambayo Mheshimiwa Mathayo Musoma mjini amefanya ni kubwa. Mimi kama kiongozi ambaye niko kwenye hizi kazi za wananchi, unaona, nitakuwa ni mnafiki nikisema hapa Musoma mjini hatujafanya kitu chochote. Kwani nitaka afanye nini? Huo unafiki mimi kwenye siasa siwezi. Mimi ni mtu ambaye moyoni mwangu niko very genuine. La ukwenda kwambia hili ni kweli tumefanya vibaya, hili ni kweli tumefanya vizuri. Lakini ndani ya moyo wangu Nasema kwetu sisi tumepata bahati ya wabunge ambao wameacha alama za utumishi wao. Siwezi kwenda kugombea. Siwezi.
Uwezi.
Siwezi. Lakini nawahamasisha watu vijana wagombee, kwa sababu kugombea kuna fursa. Nikikaa nikasema nadhani nimefanya kazi nzuri sana ya kuwa mkoa, nikigombea nitakuwa waziri. Kwani nifanye maajabu gani ambayo yalisababisha niwe RC? Mheshimiwa Rais alikuwa na sababu za kwa nini nilikuwa RC, ana sababu za kwa nini mwingine amekuwa waziri. Na nishasema na narudia, ninawafahamu watu wengi sana ambao anaenda kugombea udiwani awe mwenyekiti wa halmashauri au awe meya, na anavikosa vyote. Anauchukia udiwani wenyewe, anachukia na wapiga kura wake. Inakuwa ni miaka 5 ya frustration. Na wafahamu watu ambao waligombea ubunge wawe mawaziri, huo uwaziri hajaupata, unaibu waziri hajaupata, amebaki na frustration. Nisingehitaji kwenda huko.
Miaka 5 mingine ya Magufuli unaiona wapi Simiyu?
Utakuwa ni mkoa shindani. Tunajenga mkoa mpya wa kiuchumi kwenye nchi na tuna faida nyingi. Tukikamilisha barabara ya Bariadi Maswa, maana yake ni kwamba biashara yote ya Mara kwa maana ya Sirari, Tarime, Musoma, Lamadi sasa ni kupita Bariadi Shinyanga. Hiyo njia tu unapunguza zaidi ya kilomita 150 za kuzunguka Mwanza kwenda Musoma na Tarime.
Okay.
Nilisema ni lazima tufanye mapinduzi ya kwanza kwenye elimu. Tukifanya vizuri kwenye elimu, tutalima vizuri, afya itakuwa vizuri, matumizi ya miundombinu ya maji, barabara, umeme vizuri. Na tunasema tufanye vizuri elimu ya msingi, elimu ya sekondari, na sasa tunamaliza kujenga tawi la chuo cha FF. Tumecomplement sasa na chuo. Kwa tunataka huo mkoa sasa uwe na mazuri yote, hamna hata chuo. Hamna mtu anatamani mtoto wake ahamie Simiyu. Mtashindana na nani? Ili tushindane lazima tuwekeze kwenye elimu. Na kwangu mimi hicho ni kipaumbele kikubwa cha kwanza. Shule ziwepo, vyuo vya ufundi viwepo, na vyuo vya kutoa maarifa mengine viwepo. Na tunashukuru sana IFM mwaka huu wanafungua msimu wao wa masomo.
Unafikiri hawa ambao rais unafikia wakati anawatumbua wanakosea wapi?
Tunao viongozi ambao bado akili zao ni ghafi. Na ndio maana wakati mwingine unamuona Mheshimiwa Rais anasema pengine sisi alioteua hatumuelewi, kwa sababu una Mheshimiwa Rais ambaye anafikiria megawati za umeme. Alafu ukutana huku una Mheshimiwa Rais ambaye anafikiria nguo, anafikiria unga, anafikiria mchele. Huenda sisi tunaomsaidia bado akili zetu ziko kwenye bwawa. Yeye alishadi masemele kwenye megawatt, bado sisi tuko kwenye bwawa. Alishafikiria kwenye cloth, nguo, si bado akili yetu iko kwenye pamba ghafi. Alishafikiria unga, sisi akili iko kwenye mahindi ghafi. Ni lazima tunaposema tuongeze thamani ya bidhaa, basi na sisi viongozi tuongeze thamani ya akili zetu.
CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank.